Haleluya, mtu wa Mungu mahali popote ulipo, na kusalimu kwa jina la Yesu. Katika vitu ambavyo nitaka nizungumzie siku ya leo ni kwamba ni kweli wewe ni binadamu, ni mpungufu na mapungufu, haufanyi vizuri sehemu zote, lakini usijirahisi kukosea. Niliwahi kuandika hapo nyuma kwamba ubinadamu sio nafasi ya wewe kukosea, ila ubinadamu ni nafasi ya wewe kufanya vizuri. Yaani kwamba pamoja na kwamba binadamu tunaambiwa kwamba sisi ni wadhaifu, hatujakamilika. Ni kweli hatujakamilika, lakini pia kutokamilika kwetu kusitufanye au kusiturahisishie au kusitusaidie sana kuwa kukosea kwenye mambo mengi sana au kutofanya vizuri kwenye maeneo mengi sana. Nikwambie mtu wa Mungu, usijirahisi kukosea. Pamoja na kwamba wewe ni mpungufu, ni mwanadamu, ni dhaifu. Usijirahisi kukosea na kuona ukikosea ni kawaida, kwa sababu makosa siku zote yana gharama sana. Yana gharama sana. Usijirahisi kama ni kijana, ni binti, labda tamaa ya zinaa iko juu sana, usijirahisi kuzini, itakugharimu sana maisha yako. Itakugharimu sana, yani itakugharimu sana maisha yako sana, sio kidogo, kwa sababu zinaa itaharibu utu wako, itaharibu binadamu wako, itaharibu mwili wako, itaharibu maisha yako mwenyewe, itaharibu status ya maisha yako yajayo, yatakufanya uwe na historia mbaya kwenye maisha yako na mwili wako. Nikwambie mtu wa Mungu, nikwambie mtu wa Mungu, usijirahisi kukosea. Makosa yana gharama, yana gharama, yana gharama sana. Usijirahisi kukosea. Ni kweli wewe ni mpungufu, ni mwanadamu tu, lakini usijirahisi kukosea. Jitahidi kwa namna zozote zile, kwa namna zozote zile, ujitahidi sana kutafuta kufanya vizuri, kutafuta kukwepa kukosea na kutafuta kufanya vizuri. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu najua makosa yana gharama, yana gharama, yana gharama, yana majuto sana, yana majuto sana. Tafuta namna zote za kufanya vizuri, za wewe kuishi bila kutokosea. Inawezekana, kwa sababu inawezekana sana, inawezekana wewe kuishi hivyo. Unasema inawezekani kutokana na mazingira ulionayo au unaishi au yanayokuzunguka. Inawezekana sana. Tafuta namna zote ambazo zitakufanya ukukosea usione kawaida, usione ni sehemu ya binadamu, wewe ni dhaifu. Hapana. Tafuta namna zote zile usikosee kwenye maisha yako, itakusaidia sana. Tafuta Mungu, okoka, ikiwezekana okoka, amua kumcha Mungu, kuokoka kama wokovu ambao tumeokoka sisi kwa kipanda, wokovu ambao tumeupokea kwa kipande kidogo, ambao tumefundishwa kwamba binadamu ni wewe kufanya vizuri na kufanya kila ambacho unatakiwa ufanye kwa wakati sahihi na sasa hii. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu, usijirahisi kukosea. Makosa yana gharama, yana gharama sana, yana gharama sana. Usiseme kuishi bila kukosea inawezekana. Inawezekana sana, kwa sababu huenda ni binti umeharibikiwa sana, umeharibika sana hivyo ulivyo, ila huenda miaka ni 5 iliyopita haukuaga hivyo, haukuaga hivyo. Ulikuwa tu ni mtu mzuri tu, vizuri mzuri, hauna shida yote. Lakini unaenda saizi, wakati unaenda saizi kutokana na mazingira ulionayo yamefanya uvijue vingi sana ambavyo vimeharibu sana ufahamu wako namna ya kuanza kufikiri. Mtu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho uombe Mungu akusaidie sana, kama ni dini kusaidie sana, kama ni elimu kusaidie sana, kama unafanya nini, kama ni msomi, usomi ukusaidie sana. Usijirahisi kukosea, usijirahisi kukosea, kwa sababu kipande kikubwa cha makosa ambayo tunafanya wanadamu ni kiburi tu. Ndio maana ukifika kwenye kambi ya jeshi wakisema usipige kelele, usipige kelele, usipige mluzi, au upigi mluzi, unapita kimya kimya. Kwa hiyo kwamba ni ishara kwamba kukosea ni kiburi. Lakini Mungu akusaidie sana, akusaidie sana.
Tafuta kuishi maisha ya wokovu ambayo yatakusaidia sana, yatakupa nguvu ambayo itakusaidia sana sana wewe. Kukosea kwako isiwe rahisi, hata kama unaweza kukosea, lakini iwe kwa bahati mbaya sana. Mungu akusaidie sana. Nasema hiyo kwa sababu Mungu amenena kwamba yeye ni Mungu mtakatifu, nasi tutakuwa watakatifu kama ilivyo mtakatifu. Na kwenye Agano Jipya akasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kama kwa msaada zaidi unaweza ukatuma msaada inbox ambaye uelewi wapi pa kuanzia. Mungu akusaidie sana, aponye sana maisha yako. Amina.